Tidi, inakuwaje brother?
Nani mwenzangu?
Mimi naitwa Edson bro.
Ndio Edson.
Nimekuja, nimetoka Dar es Salaam, nimekuja mpaka Dom kukufuata wewe, tuchape batani bro.
Nikusaidie nini? Batani ndo nini?
Show yangu, show moja kali sana bro.
Sasa wewe unakuja kufanya interview hata upigi simu. I don't work like that, my friend.
Ah, bro, usifanye hivyo bro.
Mtafute PR wangu.
Ako.
Unatoka mbali wapi? Kenya.
Dar es Salaam.
Sasa unatoka Dar es Salaam bila interview sifanyi bila ya contact. You have to call my PA. Nitakuzingua mtoto mdogo.
Usifanye hivyo bro.
Unataka nifanye nini? Jikate mtoto mdogo nini?
Hii ni Batani na Edson Mabele.
Umbali kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma umetamatika hapa kwa brother TID Top in Dar. Lakini sasa hivi tunaiondoa Dar kidogo, tunaweka Dom. Kipande cha taratara ndo sehemu ambapo ule mpunga bro anautengenezea hapa. So tutapiga story nyingi sana ambazo zinahusiana na yeye, lakini pia bendi ambayo inamuhusu inaitwa Heroes, eh? Heroes Band.
Exactly.
Si ndio bro eh? Mimi naitwa mkubwa Diba kiongozi, niite Didagi, Elicheane, Di Maziwa, Di kila kitu. Hii inaitwa Batani. Crown TV ndo sehemu pekee ambayo utapata mastori kibao kuhusiana na bata zote za mjini. Leo tuko na brother TID kiheshima kabisa. Bro, inakuwaje?
Salama kabisa, mnaendeleaje?
Dom sana sasa hivi.
Sasa hivi niko na mwaka unaenda na nusu. This is my new home.
Okay.
Imetosha. Dar es Salaam imetosha.
Nimepiga sana misele unyamani pale Kinondoni. Bro, lini anarudi? Wanasema bwana, kiukweli kama unamtaka bro nenda Dodoma.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Dar es Salaam kukiwa na business ya maana kabisa ndio nafikaga.
Okay.
Kukiwa na kazi ambayo maalum.
Okay.
Yeah, kama performance, contracts, mikataba, labda naenda Ulaya, naenda wapi ndo nafikaga Dar es Salaam.
Okay.
Lakini this is my business right now. Tayari tumeshai establish na imesogea kwenye level nyingine.
Ndio.
Kwa sababu tunaongeza sana nguvu. Kama unaona tuko na construction ya kibabe kabisa.
Bado inaendelea hapa. Noma sana.
Yani we have moved from one stage to another. Kwa hiyo yeah, Dodoma is my home.
Kwa tumeihamisha familia yote, watoto, mke, ndugu, jamaa wako Dodoma au wao umewacha kule?
Familia huwa inakuja inaondoka, lakini kwa sababu huku ni sehemu ya kazi, watoto wanasoma Dar es Salaam, lakini most of the time likizo nini wanakuja.
Okay.
Kwa mfano this is a midterm, wapo nyumbani sasa hivi. Nimewacha tu na ma PlayStation tu all over the town. Yani jamani hatari sana kwa games.
Turudi hapo kwa watoto. Bro ni moja kati ya watu ambao familia yako iko siri sana, yani kwa maana upendi kuiweka mbele, tofauti na mastaa wengine wakubwa hata wa sasa hivi pia.
Familia yangu iko open. Sema tu labda ndo hujamuona mke wangu.
Okay.
Na sababu ya hujamuona mke wangu haishi hapa.
Oh.
Na sijaoa, kwa hiyo sio mke wangu. Usitaki kuuliza maswali mengi ukitaka kwenda mbali. Sijaoa, but I have a relationship na bado hatujaamua kukaa pamoja.
Okay.
Lakini familia nyingine, watoto, kaka, dada, they all come here. Tuna spend most of the time Dodoma.
Na shemeji umebahatika kupata naye mtoto au watoto wote ni wa?
Sasa hili swali lako hili litanigombanisha.
Okay.
Sababu shemegi gani unataka nipate naye mtoto? Mtoto mdogo.
Noma sana, noma sana, noma sana.
Bado hatujabahatika, lakini inshallah kwa uwezo wake Allah, anything can happen under the sun.
Ndio. Chochote kinaweza kikatokea.
Kabisa kabisa.
TID ni moja kati ya wasanii ambao ukipita mtaani kwao unaambiwa kabisa TID samani, lakini TID ni mtoto wa mama. Yaani TID kwa mama yake utagombana naye. Yaani kesi nyingi za TID mama alikuwa na zisote hapo nyuma. Mpaka leo TID anapendwa sana na mama, ingawa mama na watoto wengine wengi tu.
Unajua lazima tuwe na ukweli kwamba babangu alifariki wakati niko mdogo.
Okay.
Nilikuwa tu na miaka kama 14, 15, nilikuwa sijakuwa mwanaume. Kwa hiyo nilikuwa naona maumivu ambayo mama anayapata wakati mzee hayupo, ikapitia mimi kusimamishwa shule, maada nini, vitu vingi.
Sasa.
So She really worked very hard to put me where I am right now.
Okay.
Yani alikuwa anafanya zaidi yani. Anajua kabisa huyu ajala, huyu hivi, huyu ana stress, huyu anapenda kusoma, yani, vitu ambavyo mama anamuonea huruma, sababu mimi ni mtoto wa mwisho katika familia.
Last born
Lakini ukisema mtoto wa mama, hamna mtu ambaye hana mama.
kabisa.
Hata jambazi ana mama.
Turudi kwenye band. Tunamwona Malo kwenye Heroes, tunamwona Fama kwenye Heroes. Au ndo wako mstari wa mbele? Kuna wengine ambao mnawatengeneza na waje kuwa mbele kama nyinyi ambavyo mko mbele, au watatu kwanza then watakuja wengine?
Mi nataka nikwambie ukweli. Umeona hii stage?
Okay.
Wakati mimi naingia hapa, hii stage ilikuwa haiko hapa. Ilikuwa iko huku. Kwa hiyo kila muda unavyozidi kwenda tunajiboresha zaidi.
Vitu vinaongezeka. Okay.
Fama na Malo wamekuja kuniongezea mimi, walikuja kuniongezea nguvu. Na ndio maana unaona sasa hivi tunaonekana sisi ni nani. Kwa sababu as united you can come through all these obstacles. You can attract bigger audience as a team.
Yeah, sure.
Lakini hatujaishia hapo, kwa sababu sasa hivi kama Heroes Band kuna bendi ya pili. Yaani kuna bendi ya pili, tuna seti, tumenunua seti tatu za live equipment.
Du? Okay.
Kuna hiyo mpya tumeifunga hapo, na kuna nyingine ambayo itakuwa inaondoka, inasafiri kama kwenye kampeni hizi tumepata show mbili tatu Masingida mawapi.
Ndio.
Na ukiangalia katika hizo bendi nina wanamuziki wangapi? It's amazing. Tuna wanamuziki zaidi ya 15. Kwa mfano Sundays tumeanzisha programu mpya, tumemrudisha Beka Ibrozama.
Okay.
Kidogo Beka Ibrozama alikimbia kimbia hapa katikati katikati hapa. Alitutaka kutuchengua, lakini sasa unajua unaheshimika kupitia kazi.
Sure.
If you work, people will respect you, people will love you, women will come and follow you ukiwa unapendeza, because you can maintain that lifestyle.
Lazima. Yeah, sure. Kazi ndo kila kitu.
Kwa hiyo kazi ni kila kitu. Kwa hiyo kwenye kusema kwamba kuna wanamuziki wangapi na wangapi, there's too much to come.
Okay.
Kama ulivyoona tuko na Mixinga sasa hivi, tuko kwenye process na yeye, tujiunge naye, ajiunge na sisi kwenye project zetu ambazo zinakwenda, kwa sababu mimi sikudanganya, mimi napenda talent, na kwangu mimi mziki hauna, and only sky is the limit, yani hauna mwisho.
Wow. Sure. Kabisa.
Kwa hiyo we can still do a lot, a lot tukiwa kama team, na kila mtu mwenye kipaji chake ata play part yake accordingly.
Okay. Sasa hapa tuna Heroes. Tumemzoea TID kwenye Top in Da, si ndio? Top Band.
Top band.
Top Band imekufa au tumestop kidogo tuipromote alafu then itakuja.
Top band kwa mkataba ambao nimeingia, unajua nilishafanya ununuzi wa vifaa vya Top Band mwaka jana mwanzoni.
Okay.
Nilitumia almost like 18 millions kuongeza tu ma mixer, ma drums, ma nini nini kwa ajili ya my personal performance. Sababu waga naitwaga kwenye hizi show zingine bana, njoo tupige Kempinski kwenye harusi nini. So hizo kazi ambazo nafanya, lakini kwa mkataba ambao nimeingia sasa hivi na Heroes, Top Band itakuwa inafanya tu special gigs tena wakinihitaji na Top Band. Lakini kwa sasa hivi kazi zangu zote nafanya na hii band.
Okay. Heroes.
Investment ambayo tumefanya na hii bendi ndio quality ambayo Top Band ilitakiwa ifike, lakini kwa uwezo wa Mungu this is where I belong right now.
Okay. Okay. Noma sana, noma sana. Mimi nimependa bana. Kwa hiyo tutarajie ipo siku tumuone Chuchila kwenye Heroes, kwa sababu ni mtu ambaye uko unafanya naye kwenye Top Band.
Chila tunamuitaga anakuja kufanyaga special appearance mara moja mbili tatu, lakini sisi tumetosha.
Okay.
Tumetosha because tuna ma icon tayari tumeshawatengeneza.
Ndio.
Alafu kwenye bendi mkikaa pamoja wenyewe, the chemistry is growing bigger, and when the chemistry is big, ubunifu unakuwa mwingi sana.
Sasa
Yani ni ubunifu hapa, ni it's all about creativity, ubunifu, what we need to deliver. Sisi tunataka kudeliver mziki wa bendi uwe unapigwa mziki wa bendi ya bendi yetu unapigwa kwenye club zingine.
noma sana.
Yani bendi yetu ni bendi ya hit songs za wenyewe kwa wenyewe. Yani hit song ya TID, hit song ya Malo, hit song ya Fama, hit song ya bendi nzima, ya singer. Yani This is where we going.
Noma sana. Wazo moja zuri sana. Kwa hiyo mtu ambaye ana ubunifu kwenye bendi hatumtaki. Hiyo ni moja kati ya vigezo hivi.
Sio ubunifu tu, discipline. Hakuna kazi ambayo haitaki discipline. Nataka nikwambie ukweli mdogo wangu, if you don't behave kwenye hii bendi, mimi nakufukuza. If you're coming late, auimbi. Ukija mchafu mchafu, you don't look neat, smart, haupandi kwenye stage.
Noma sana hiyo.
You have to be there kwenye rehearsals, uwepo kwenye rehearsals, the way you present yourself.
Kuna standard ambayo mmeiweka.
Hatutaki mambo ya kiuniuni. Msanii ukishafika kwenye eneo la kazi, let's say you are here, hapa ndio una perform, lakini msanii unazunguka zunguka kila saa, uko juu, uko pembeni, uko nje, uko yaani watu wanakushangaa wewe, tunataka tukuone kwenye stage, umezunguka mara umetoka nje na bodaboda tena umerudi tena, yaani kama kishandu.
Yeah. Kwenye stage. Nini hiki?
Sitaki wasanii vishandu.
Nini hiki? No.
Hii ni kazi kama kazi nyingine, watoto wanakula, mama anakula, watoto wanaenda shule, we pay bills kupitia kazi hii.
No.
Si umeelewa mjomba?
Sure.
So discipline is everything. Discipline in your life kwenye kazi hii hapa. Si umeelewa my friend?
Ndio bro.
Ni hivyo tu nataka nikwambie kwamba ukituletea watu ambao hawana discipline hawafiki eneo hili.
Kabisa.
Kabisa. Mimi yaani haiwezekani wewe kwanza eti wewe ni mwanamuziki. People are expecting you to come and sing.
Yeah.
Lakini tunakuona kila saa umeshika bia unazunguka zunguka.
Noma sana.
Hakuna hiyo. Huwezi kumwona Chris Brown kashika bia kabla ya show yake anazunguka zunguka kwenye arena. That's impossible.
Huwezi. Turudi kwenye, mimi sitaki tutoke sana kwenye bendi, tubaki kwenye bendi kwa sababu kikubwa watu heroes wanatakiwa waishike na ikae kichwani mwao, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Siku mbili zilizopita tumetoa nyimbo ambayo Singa tumemuona kwenye nyimbo inaitwa Nairobi, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Hatujatoa video,
Tumetoa visualizer na siku mbili.
tumetoa visualizer.
Official video itakuja kama muda si mrefu.
Okay. Sioni mkisukuma kwenye ile power yenyewe kama Heroes.
Ni kweli kabisa. Tulikuwa tumechelewa kwa sababu tulikuwa tuna kazi moja kubwa sana imetubana hizi wiki mbili.
Okay.
Kwa hiyo tukashindwa hata kufanya tour. Lakini sasa hivi unavyotuona sasa hivi ndio utaona sasa yani media tour in fact.
Tour zinaanza. Okay.
Ukizungumzia kupush, mimi sijui wewe unapush vipi. Mimi siwezi kutoa milioni 10 nikawapa watu, yani nikatoa rushwa nyimbo yangu ipigwe.
Si kusponsor kwenye ma digital platform
Sifanyi hivyo mimi. That's where we heading right now. Tulikuwa tuna kazi kubwa na Mbosso. Kwa hiyo tulitumia nguvu nyingi sana kwenye digital platform kulipia sponsors ads nini, kulipia huko matangazo. So right now ndio muda mwafaka sasa, concentration inahamia kwenye kitu kimoja.
kimoja.
Nairobi tutafanya media tour, tutapush in each and every way ambayo necessary.
Tutarajie video pia.
Tutainani video ni kabisa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.